Hadi kaunti ya Homa Bay ambapo serikali kupitia Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa NSDCC inaendeleza juhudi za kuharakisha suluhu zinazoongozwa na kaunti kwa lengo la kukomesha tishio la maambukizi mapya ya virusi vya HIV, mimba za utotoni na dhulma za kijinsia hapa nchini Kenya. Katika kikao cha kitaifa kilichowaleta pamoja wadau wa afya, viongozi wa kaunti na pia mashirika ya kijamii, NSDCC ilisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kitaifa na wa mashinani ili kuonesha uongozi thabiti katika vita dhidi ya changamoto hizi.
Katika juhudi za kukabiliana na kuenea kwa maambukizi ya virusi vya HIV, dhuluma za kijinsia na mimba za utotoni, Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa yanayosababisha madhara ya pamoja linaongoza mchakato wa kuharakisha suluhu zinazoongozwa na serikali za kaunti kwa kufanya mazungumzo ya kina kuhusu tishio hilo.
Ya kongamano lilikuwa la kuleta hizi zote pamoja ili tufanye kazi pamoja, because sababu kila mtu ako na jukumu la kukabiliana na haya maneno ya triple threat.
Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa baraza hilo Douglas Bosire, kuna haja ya ushirikiano kati ya serikali za kaunti, sekta binafsi na serikali kuu ili kuweka vipaumbele katika mjadala kuhusu ruzuku ya ufadhili wa kimataifa, hasa baada ya baadhi ya wafadhili kujiondoa kwenye masuala hayo nyeti.
Now the emerging scenario is that the donor funds are dwindling. We do not have those commitments. What is the urgent priority, and what can we consolidate and integrate? And those are the discussions that are going on for Homa Bay and for the counties that are here. You are involved in that process of reprioritizing the discussion around the Global Fund Cycle 7, GC7 grant.
Akizungumza mjini Homa Bay siku ya Alhamisi, Bosire alisisitiza umuhimu wa kuhusisha wakuzaji wa afya ya jamii, machifu na viongozi wa ngazi ya chini katika kampeni za uhamasishaji na ubingwa wa kijamii ili kukomesha tishio hilo kwa njia endelevu.
Our priority here should be in closing the tap and ending the new infections, using our community health promoters, using our assistant chiefs, using our religious leaders, using our fisher folks as champions at the front.
It's everybody's business. It is the CHP's business. Maybe their tools should have an indicator on GBV that is able to bring information to say, in this household, this is happening. It is the chief's business, the sub-chief's business. It is the business of the police.
Chichi Josephine, TV47, kaunti ya Homa Bay.
I realized.
Na mtazamaji.